Yes, we know, we know. We are here because of you, Jesus. We are here because of your mercies. Father Lord, it is not because of we. It is not because of us, Jesus. It is just your mercies, Jesus. It is just your mercies, Jesus. That's why we sing and say, Najua, najua, najua. Oh, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Sauti, sauti. Hey, in 3, 2, 1, go. 1, 2, 1, 2. Makofi, makofi. Thank you very much. Thank you very much.
Imefika mwisho wa mwezi, hujalipa nyumba, umefika mwisho. Mungu anajua wewe ni mgonjwa, uko kitandani. Haijulikani ni ugonjwa gani inakutesa. Umefika mwisho. Ngojea Bwana pale pale na Jehova atatenda makubwa. Wewe umefika mwisho kama Waisraeli. Utaona Jehova akijitukuza katika maisha ya ajabu juu ya maisha yako. Maybe kuna jambo umejaribu kutatua, maybe ni jambo la kifamilia limekuwa shinda. Ngojea Bwana pale pale, wacha kutorokea shida. Usitorokee the challenges zile unapata katika maisha yako. Just stand there. Na Jehova anakuja kwa haraka. Waisraeli wangeondoka pale, Mungu angekuja akuta wameondoka, hakuna muujiza ingefanyika. Kama hali maneno imeharibikia dadangu, ndugu yangu, kama hali maneno imeharibikia, Jehova naye anakuja kwa haraka na anakuja kutendea mema. Wengi wakati ule shida imetokea huwa wanaondoka pale. Kaa pale hapo, kaa ndani ya wokovu. Wakati mwingine challenges zinakuja, unakuta umeinukiwa na watu, hakuna mtu anataka kukuona. Kaa pale ndani ya wokovu, Jehova kukute hapo na atakuja kutendea mema. Waisraeli walikaa pale pale. Wengi huchoka na wokovu, wengi wanachoka na kanisa, wengi wanachoka na familia zao. Unakuta mwanaume ameondoka ameenda, mama ameondoka ameenda. Kaa pale hapo hapo, unaona hakuna njia. Jehova anakuja kutengeneza njia. Kuna njia ile haionekanangi na macho ya wanadamu. Kuna njia, kuna mlango uliotengenezwa juu yako. Hii ikifungana, hanafungua nyingine. Haleluya! Na ili Jehova ajitukuse, na ili maadui wako wajue kuna Mungu aishiye milele. Hawa jeshi wa Misri ni mapepo yale inasunguka ikitafuta uzima wako, ikitafuta watoto wako, kazi yako, maneno yako. Imejipanga na mapanga ndio ikuangamize. Imejipanga iangamize wokovu wako. Imejipanga ndiposa maisha yako yaharibike yote. Imejipanga ndio familia yako iondolewe. Mtoto akigojeka, ule mwingine amegojeka. Mzee anakuja anasema pesa imetumiwa vibaya. Mama naye huko anasema wewe juzi ulienda kwenu, ukuja hata ukupitia kwetu, ulienda ukatoa hiki kule kwetu kutoa. Unapenda watoto wa kwenu, upende wale wanaitwa upande wetu. Hii ni jeshi. Simama hapo hapo, uinue mikono yako, umwambie Jehova aishiye milele, njoo na ndiposa neno la kushangilia. Baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mwanadamu, tukasema kuna matunda huwa inaonekana ya upendo, nini nini, tulisoma yote last Sunday. Baada ya hayo, mwanadamu kwenda Kujitakasa na kukaa ndani ya Mungu na kuendelea kukaa katika njia za Mungu, pale pale kuna kitu kingine kinaanza kuzaa ndani ya mwanadamu. Hizo vipawa au karama. Ya kwanza ni ya hekima. Wakati ule umepokea hii kipawa cha hekima, unaweza kujua maneno mengi sana. Ukiangalia mtu anaitwa Suleimani, kitu kile aliomba Mungu, aliambia Mungu na kuomba neno moja, nipe hekima. Watu wengi sana unakuta ya kwamba wamesoma, watu wengine walifanya subject za aina fulani, amejua hiyo subject pekee, kama ni science ni science. Hana hekima ya kuishi na watu, hana hekima ya kuongea, hana hekima ya maybe wakati amekosewa, anastahili kubehave namna gani, unastahili kuongea namna gani mbele ya wakubwa, nastahili kuongea namna gani wakati umekosewa. Unakuta kwamba ile hekima hana. So Roho Mtakatifu anapeana hekima. Haleluya, haleluya. Hekima, wisdom. Na wakati unapewa wisdom, una uwezo, unakaa kama mtu, hata kama maybe hujawahi kwenda shule, utakaa kama mtu alienda shule, mtu alisoma. Unaweza kutatua mashinda za watu, unaweza kuelewa maneno kwa haraka, unaweza kuongea katika njia nzuri ile itaweza kukwasa watu. Sababu watu wengine maybe wakati ule amekasirika na mtu, na tulisema ya kwamba pale Roho Mtakatifu hapendi hasira, makasiriko. Lakini unakuta kwa maana shetani naye hupenda kuleta hasira ndani ya mwanadamu, inachipuka ndani yako. Ikichipuka ndani yako, unakuta ya kwamba unakosa a word of wisdom wakati ule umekasirika. Unaongea vitu vingine hata haistahili, na ile maneno mwisho inakuja kukukula mtu baadaye. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Mtu mwenye wisdom husikiza sana, hupenda kusikiza na aongeangi kwa haraka. Mwenye hekima aongeangi kwa haraka na huwa na utaratibu wa maneno ile inatoka ndani ya kinywa chake. Lakini mtu yule ana hekima huwa anaongea maneno mengine machafu machafu, mwishowe anakuja kuregret, nilifanya nini? Wazazi, tunastahili tuwe na hekima, sababu unaweza kulaani mtoto wako bila kujua. Unaweza kuongea maneno isiyo mzuri juu ya mtoto wako, uongee maneno uvunjavunje mbegu yako, mwishowe uweze kulia, uje ulie baadaye. Hekima ni kitu ya maana. Wafalme kile kinafanya waongoze vizuri ni Mungu huwa anawapa hekima. Sasa unakuwa na imani, kama ni biashara ulikuwa unataka kuweka, unakuwa na imani, biashara hii nitaweka, kwa maana uko na solution. Mwenye imani kamili ni yule hana solution. Unasema nitaenda Amerika na hata kuna watu wenu wako huko, una pesa una nini? By faith mlango unafunguka, unaenda. In Jesus name. Wenye imani, Paulo akiongea maneno ya imani katika kitabu cha Wakorintho anasema wenye imani wanakula chochote kile wanataka, hawakulangi ile vitu inapatikana. Mwenye imani anaweza kukula anything sababu ana imani. Akisema atakula nyama ya kuku kesho, kuku inakuja. Akisema atakula ya ng'ombe, anakula. Lakini yule ana imani ni sukuma. Sema sukuma. Chakula ya kawaida common. Ya githeri na ugali. Tuamini kutoka leo tuwe tunakula ile vitu tunataka, tuache kukula ile vitu inapatikana from today in Jesus name. Imani.
Ndio imekufunga hapa kanisani. Siku ya leo ni siku hata unaweza leo watu wako nyumbani. Hata unaweza kwenda ununue, ufungue duka lako. Siku ya leo ni siku watu unaweza kuuza vizuri sana. Soda kama soda inaenda sana na maziwa na mikate, sababu watu wako nyumbani, my friend. Lakini imani yako umesema ya kwamba kazi sifanyi leo, Jehova atasimama na mimi. Haleluya. Tuwe na tarajio na mambo ile yale maneno hatuoni katika macho yetu. Haleluya. Unakuwa na hiyo imani faith. Na mwenye imani habadiliki hata kama kumeharibika. Hebu jiulize ni nini mfanya watu watapike ovyo ovyo. Kama sasa hivi nikikupatia maji, nikichota maji, oh, kuna ingine ilikuwa pale pole. Nikikupatia maji kama hii ukunywe, nikuje nikwambia, oh, pole. Sikuwa nimeangalia maji nimechota pale, kulikuwa na panya imeoza. Unaanza kutapika. Ni imagination ya hiyo panya vile inanuka, na unaiona vile imekufa na vile iko kwa maji, unaanza kutapika. Kama mnatapika ovyo ovyo, kutoka leo ningependa tuwe na imani ya kubadilisha mambo mazuri kutoka leo. Haleluya. Wengine wanakuwa na imani mbaya. Akiota ndoto ya kukufa anajitayarisha kukufa. My friend, utaenda very soon. Enda kinyume yake na utafaulu katika jina la Yesu. Haleluya. Mwingine akiota ndoto tu, mtu fulani anamtusi, anaanza kumchukia pale pale, na maybe ni wewe uko na shida. Imani kutoka leo tupokee imani in Jesus name. Mwenye imani anaweza
Sio mtu wa kuchoka. Ati sababu safari imekuwa ngumu urudi. Ni lini ushawahi kukata tiketi ya kwenda kwenu ukarudia barabarani? Ati kwa ajili matatu imeharibika haribika. Huwa tunakaza mwendo, unakaza mwendo. Hata kama ni usiku unalala, mvua inyeshe, unaambia sukuma, unasukuma. Tusukumeni wokovu kutoka leo in Jesus name. Hata kama maisha imekuwa makali, tuisukume in Jesus name. Mambo ya kanisa hata kama imetokea wakati ule kuna ugumu, tusukume in Jesus name. Wakati ule nyumba zetu imetingizika, tuisukume in Jesus name. Jehova atakukuta katika hiyo shida na atatatua, sababu anaitwa Jehova. Haleluya. Wamama wakitoroka mara nyingi wanatorokanga na kitanda, ma bed sheets, vikombe. Hata ukumbukangi hiyo mzee mlisaidiana kununua hiyo kikombe, mwachie hata moja. Unabeba mpaka hata kitanda ya mtoto, afadhali ungebeba ile. Huwa mnalalia tizu, mwachie mtoto alalie. Mpaka TV unaenda naye ukaone mzee akuishie pale. Mpaka kijiko bwana. Hata wakumbuki waacha hata kijiko moja. Ati hii mzee ndagutigira giki. Na foko enoi na thani enoi wokai. Na unaacha stove moja. Wanahama na yote. Naye wazee wakipata pesa wakati wamebarikiwa wanahamanga na pesa zote. Haleluya. Haleluya. Kama ulizoea kuona Njoroge Kamau akitokea kipande hii kwake, hiyo mwezi mwingine unaona anatoka upande wa juu akiteremka, unamuuliza haya, kwani siku hizi namna gani? Ah, unajua ni maisha. Wazee wanahama na pesa, wamama wanahama na vitu vya nyumba. Hata hakuna kukumbuka. Mzee kazi yake anaenda na kula na kunywa nyama na vitu vizuri katika maisha yake. Watoto wakumbuke watoto.
Tulia ndugu yangu na dada. Tulia, Jehova anakuja hapo. Mahali unaenda ni siku mbili tatu utarudi. Kile utaenda upate kule. Ile njia ametengeneza, hakuna adui yako atakayepitia.